Bwana, mambo vipi mwana Connection Online TV, na leo ni siku nyingine tena tumekutana kwa ajili ya kujengana na kupeana taarifa nyingi. Nipo na Grandmaster, tapiga naye story nyingi sana. Najua tupo hapa kwa ajili ya kukupa elimu ambayo haina mwisho. Mafanikio utayapata hapa kupitia sisi, tutakupa habari nyingi na utajua vingi ambavyo vimejificha. Leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la utajiri na umaskini. Ni vitu viwili ambavyo vinazungumzika kila siku na watu wana vilio vingi sana kuhusiana na hizi kauli mbili, umaskini na utajiri, mafanikio, umaskini. Mengi utajua. Nipo na Grandmaster, yuko hapa kwa ajili ya kutuhabarisha. Grandmaster, habari zako?
Salama, karibu sana.
Good.
Good kabisa.
Juzi nilipita maeneo ya kwako nikaambiwa kuwa mazoezini. Taratibu zako mazoezi pia ni sehemu ya maisha yako.
Yeah, mazoezi, yoga ni sehemu za sio maisha yangu kwa kila mtu. Yes.
Kwa nini wataalamu wengi wa afya, wataalamu wa akili wanasema ukifanya yoga unakuwa vizuri, unakuwa smart hata kwenye utendaji wako wa kazi. Yoga inasaidia nini zaidi?
Yoga ina vitu vingi vinavyoweza kusaidia, lakini moja kati ya mpangilio mkubwa kwenye maisha ya mtu ni lazima mwili wake uwe active muda wote. Sasa kwa sisi watu wa meditation tunapendelea zaidi yoga, mazoezi, kuweka mwili kuwa tayari na mwili kuchangamka muda wote ili kuruhusu akili na ufahamu uweze kufanya kazi vizuri. Yeah.
Leo nimesema natamani kwako kufahamu kuhusiana na mafanikio. Tuanze kwanza kwenye mafanikio, lakini baadaye tutakuja kuzungumzia kuhusiana na umaskini. Neno mafanikio ni neno fupi sana lenye herufi 9 tu, lakini haya mafanikio yanatafutwa kwa nguvu, kwa staili tofauti tofauti. Kwako nataka kufahamu mafanikio ni nini? Mtu aliyofanikiwa ni mtu wa aina gani?
Mafanikio ni jambo la kumfanya mtu atoke stage fulani ya kimaisha, mahala pa chini kwenda mahala pa juu, maana yake kwenye kiwango cha unafuu wa maisha. Lakini ndani yake neno mafanikio linazo jitihada. Mtu hawezi kufanikiwa tu hivi hivi bila jitihada au bila kufanya kitu fulani kitakachompeleka kwenye mafanikio. Wazungu wanasema success never comes through dream, it comes after hard work. Kwa hiyo mafanikio nayo ni moja kati ya jitihada ya mtu kupambana ili afike kwenye mafanikio. Neno mafanikio limebeba maana nyingi sana, lakini kwa maana yangu linamaanisha hatua fulani ya mtu kwenda kwenye maendeleo au kwenye mafanikio, lakini hatua hizo zinamhitaji mtu apambane, zinahitaji mtu afanye kazi, zinahitaji mtu afanye kile ambacho kinakusudiwa kwenda kubadilisha mtazamo wa maisha yake. Ndio taswira ya neno kufanikiwa au mafanikio.
Nikizungumzia mafanikio na kuna baadhi ya watu wanamiliki mali, pesa, magari, hivi vitu ndio mafanikio ama kuna kingine zaidi ambacho kitamfanya mtu aseme huyu kafanikiwa?
Mafanikio makubwa kwa mwanadamu ni ufahamu na kujitambua. Mtu akisha kuwa na ufahamu na akijitambua anaweza kumiliki kila kitu, lakini wako wanaoweza kumiliki vitu hivyo, pesa, majumba, magari, each and everything, lakini kama hujajitambua na hujajifahamu wewe ni nani, ni kazi ya bure tu, ni kazi ya bure tu, kwa sababu vitu hivyo vinahitaji utambuzi na uongozi na mwongozo wa mwanadamu. Nature yetu sisi tulipoumbwa, tuliumbwa kutawala, kumiliki vyote vilivyoko kwenye hii dunia, lakini pia tulipewa nafasi ya ufahamu, ya kujitambua. Sasa Kumiliki pesa kama huna utambuzi, huna mwangaza wa jicho la tatu ni kazi bure bure. Ndio maana unakuta kuna watu wengi wanafilisika, kuna watu wengi wanakamata pesa, lakini kwa sababu hawana nguvu ya utambuzi, unakuta watu hawa baada ya muda fulani wameporomoka. Kwa hiyo unahitaji kuwa na nguvu, unahitaji kuwa na ufahamu ili uweze kuwa na mafanikio. Yes.
Umezungumzia swala la utambuzi, kujifahamu ndo mafanikio makubwa zaidi, na ulishawahi kuniambia kabla kuwa kitabu ambacho tutaenda kuki introduce rasmi cha Afro Freemason kitakuwa na elimu kubwa sana ya watu kujitambua. Nilikuwa natamani kwako kufahamu kitabu kitakuwa kinauzwa ama kitabu kitakuwa kina mfumo gani wa kuwafundisha watu?
Kitabu cha Afro Freemason ya utambuzi wa mtu na mamlaka yake kitatoka kama zawadi, zawadi ambayo watu watapokea zawadi hiyo ili kujaribu kuwarudisha kwenye mambo kadha, ikiwemo kumpa nafasi mtu mweusi kuzifahamu nguvu zake, kumpa nafasi mtu mweusi kujitambua, kumpa nafasi mtu mweusi kuweza kucontrol melanin zake na kuweza kurudisha kiti chake cha enzi, throne chair, ambacho Dracos wamechukua kiti hicho cha enzi na kukiweka mikononi mwao kwa sababu ya kutaka kuendelea kututawala na sisi tuendelee kuwa chini yao. Kwa hiyo kitabu hichi kitampa mtu utambuzi, azifahamu nguvu zake. Kitabu hichi kitafundisha na kitaeleza mambo mema ya kuheshimu utu, kuheshimu utu na kujaribu kurudisha pia tamaduni zetu za Afrika pasipo kuimitate tamaduni za watu wengine. Lakini pia itatupa nafasi ya kupenda, kupendana, kuheshimiana na pia kuwaheshimu wengine katika imani. Kila mtu ana imani yake na kila mtu anapaswa kujitambua, na si kujitambua tu, anapaswa kuwa katika sehemu ya uongozi juu ya maisha yake. Yes.
Sawa. Hichi kitabu kuna mtu mwingine unakuta si mwanachama wala si member wa Masonic. Anatamani na yeye kupata elimu, anatamani na yeye awe ni miongoni mwa watu ambao watanufaika na hichi kitabu. Je, hawa watu tutawagea elimu kwa njia gani? Kwa sababu si miongoni mwa wale watu ambao wapo katika jamii yetu. Sasa itakuwaje kwa upande wao kupata elimu hiyo?
Mimi sijalenga imani ya mtu wala sijalenga itikadi ya mtu. Mimi nimelenga mtu yeyote mwenye kupendezwa kuipata elimu hiyo asome, wala kitabu hicho hakina maudhui ya kumtoa mtu kwenye imani yake wala kumbadilisha mtu kwenye itikadi zake wala kumbadilisha mtu kwa namna yoyote. Ni kitabu ambacho kitaeleza maadili mema, kitaeleza nguzo kama upendo na nilivyotangulia kusema hapo awali. Kwa hiyo kitalenga mtu yeyote yule, kama watu wengi walivyosoma vitabu hivi, maana sio mtu wa kwanza mimi kwanza kuleta hadithi ya kitabu hicho kwamba ndio nitakuwa mtu wa. Vimeandikwa vitabu vingi sana ya kitabu hicho hakitakuwa na maneno mabaya wala ukosoaji wowote wa katiba wala sheria za nchi yetu wala mafundisho mabaya yatakayoondoa watu kwenye Ni mtazamo wao. Kwa hiyo ni kitabu ambacho mtu yoyote anaweza kusoma, mwenye imani yoyote, hata asipokuwa mwanachama wa Afro, anaweza kusoma na kuangalia nini ambacho kiko ndani, lakini si lazima kufuata hayo yaliyoandikwa humo. Sio lazima kufuata. Kama mtu anaweza kusoma akaelewa ni sawa. Wako wanaosoma wakaelewa na wako wanaosoma hawataelewa. Sio kila mtu atafaulu kwenye mtihani. Wako watakaofeli na kufaulu.
Sababu ya watu kufeli, sababu ya watu kufaulu, natamani kujua ni ipi, kwa sababu umesema ni kitabu cha mwongozo, kitabu ambacho kitakuja kuwaongoza watu. Kwa maana hiyo ni kitabu ambacho kitakuwa hakina kasoro ya kumfelisha mtu. Kwa nini hapa kuna watu wa kufeli na kufaulu?
Hiyo ndio nature. Si watu wote, I told you before kwamba si watu wote watafaulu. Hata kwenye vitabu vingine vya imani nyingine, sio kila mtu anasoma ndio atakuwa mtu mwema zaidi. Mwingine anaweza akasoma kitabu cha imani fulani cha dini fulani, akaambiwa kabisa usizini na akaenda kuzini, usiue na akaenda kuua, usiibe na akaenda kuiba. Kwa hiyo ni neno ufahamu. Mtu yoyote atakayekubali kuwa na ufahamu na kufuatilia vizuri maelekezo na miongozo ya kitabu hicho na akaamua kuweka ufahamu wake na akafahamu yaliyoko mle ndani, basi nafikiri mtu huyu atakuwa kafaulu. Mtu mwingine akiamua kupuuza, akaamua kutoyazingatia ama kutozingatia miongozo na mafundisho yaliyotolewa katika kitabu hicho, mtu huyu basi amefeli. Mwenye kufeli na kufaulu wote wanasimama kwenye uwakilishi wa majawabu ya mtihani. Yes.
Swala la imani natamani nifahamu kwenye mzunguko wa maisha. Kuna wengine wanasema sina imani na kitu fulani, kuna mwingine anasema naamini hichi na kinakuwa hivyo.
Imani ni kitu kingine, lakini imani pia sio dini. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya imani na dini, bali kwenye imani kunaweza kukazaa dini. Sasa inategemea sasa dini ya namna gani, kwa sababu ukienda India mpaka leo bado watu wanafanya hizi Buddha system, Hare Buddha, Hare Krishna, Hare Rama. India ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa sana. India ni nchi ambayo ina maendeleo makubwa sana, teknolojia na hata kielimu pia. Lakini ukienda leo kuna watu huko wameweka ng'ombe wanaamini hizo ng'ombe. Kuna watu leo wamejenga hizo buza zao, Hare Krishna, Hare Rama, ile miungu yao, ile miungu. Unasikiza vizuri eh? Miungu. Na India ni kubwa kuliko zungumza kwa nchi zetu za Kiafrika kimaendeleo na teknolojia, wamezidi watu wengi. Twende China, acha India. China watu bado wana imani na buza zile, ile miungu yao ya Kichina ile. Tunaelewa vizuri, na ndio nchi imeendelea. Hatuwezi kuzungumza kwa mawasiliano kabla hatujataja Mchina. Bidhaa zao nyingi hapa Afrika tunategemea wa China, lakini wao wana imani yao, sio kwamba wana dini yao, wana kwa hiyo kuna tofauti kati ya imani na dini. Kimoja kinazaa mwenzake, kimoja hakimtegemei sana mwenzake. Kwa hiyo mtu anaweza kuamini tu kitu fulani na hicho kitu kikamletea matokeo yake. Sasa hapa kwenye somo la ufahamu tutakuja next time nitakueleza nguvu za mtu na mafanikio yake. Mtu anapoweza kuamua kuwa tajiri, anaamua yeye mwenyewe. Namna utakavyoamua kuwa tajiri uwe maskini ni maamuzi yako, kwa sababu ndani ya hayo maamuzi utakayoamua utaijenga imani kwenye hayo maamuzi, na utakapoamua hayo maamuzi, maana yake unairuhusu ile imani yako iungane na nafsi yako ili viweze kutengeneza kitu chenye nguvu, power, ambayo itakuruhusu wewe utake kile uhitaji kile ambacho upate kile unachokihitaji. Nguvu za mtu na maisha yake. Hiyo inaitwa Merani. Kwa hiyo turudi kwenye imani bwana, hapa kuna mambo mengi sana. Ukiniuliza mimi Master Sure naamini nini, nitakwambia kwanza naamini mimi ni mamlaka kuu kwenye uumbaji, kwa sababu hata mimi ni mfano wa aliyeniumba. Sielewa vizuri, sikujiumba, lakini mimi ni mfano wa huyu aliyeniumba. Kwa hiyo nina mamlaka ya kuamuru kitu chochote kwenye hii dunia na kikanitii, kwa sababu ndani yangu, imani yangu ina mamlaka na nguvu ya kufanya kama aliyeniumba. Sasa kwa sababu alishatupa nafasi kwenye The Creator Enki anasema nafasi yangu nimekupa wewe, ndio mwakilishi. Ndio maana hata yeye mwenyewe haonekani kwa sababu yuko ndani yako, anaishi ndani yako. Sasa unataka akaonekane wapi? Juu, chini, wapi? Wapi ulimweka? Kama ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Kwa hiyo hakuna, kwa imani yangu kwamba tukienda juu ndio tunamkuta. Tukienda mahala popote pale yupo, kwa sababu ile nafsi ya uumbwaji iko kwa kila aliyeumbwa. Hapo tutakuja kueleza baadaye kwenye kurasa 124 kwenye kile kitabu. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia bado imani. Nifahamu kwenye Afro Freemason, wote ambao wapo ndani ya Afro Freemason imani yao ni moja.
Sisi sheria yetu kubwa, imani yetu ni moja, hatuwezi kugawanyika. Tunaamini Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu, lakini tuna nafasi ya uungu ndani yetu. Unaelewa vizuri. Lakini pia tunaamini sisi ni wawakilishi wa uumbwaji wa hii dunia. Kwa maana maarifa, chanzo cha kwanza kwetu lazima uwe na maarifa. Maarifa leo ndio yanaibadilisha dunia kutoka katika zama za kale kuja zama za sasa mpaka zama za mwisho. Kwa kutumia maarifa yetu tunaweza kuifanya dunia ikawa mahala sahihi zaidi kwa watu kuishi. Na ili iwe mahala sahihi kwa watu kuishi, ni lazima watu wote wawe sawa kimafanikio. Hatutahitaji mtu mwingine awe chini, mwingine awe juu. Tunahitaji kwenye mpango mpya, ni lazima maarifa ya kila mtu yamfanye kila mtu aone hapa ni mahala sahihi kimafanikio. Kwa hiyo kila mtu atoke kwenye dhana ya umasikini, atoke kwenye dhana ya kutegemea wengine, ajitegemee yeye katika nguzo 12 za mafanikio. Ni lazima tuikomboe dunia, ni lazima tumfanye kila mtu awe sawasawa katika Katika nguvu na sheria 12 za utajiri na mafanikio. Hatuwezi kumkomboa mtu huyu, ni lazima apewe maarifa, ni lazima apewe ufahamu, ajitambue yeye ni nani na anahitaji kufanya nini. Yes.
Natamani nipate jibu fupi sana kupitia hili swali nitalokuuliza. Mtu atayetoka kwenye imani nyingine na kuja kwenye imani ya Afro Freemason, je, atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watafanikiwa kupitia imani ya Afro Freemason?
Ndio, tunaruhusu kila mtu, mtu yoyote anaruhusiwa kuungana, kwa sababu imani yetu kubwa iko kwenye mafanikio. Sasa kote huku tunakwenda sawasawa, lakini imani yetu kubwa na nguvu yetu kubwa iko kwenye mafanikio. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaruhusiwa. Kama ulivyoniuliza nijibu kwa ufupi, na mimi nafikiri nisiwe na majibu marefu ya ufafanuzi.
Sawa. Natamani nifahamu kwako umaskini. Umaskini una herufi kama 8 tu. Ni swala ambalo linaumiza wengi. Ukipita kwenye mabarabara wanalalamika hali ni ngumu. Watu wanasema umaskini umezidi. Kwa nini unadhani umaskini umekuwa ni kilio cha watu wengi sana? Japo uliniambia ukiwa na imani unaweza ukafanikiwa. Kwa nini umaskini umekuwa ni kilio kikubwa sana?
Neno umasikini kwa lugha ya Kilatini kitafsiri ni kama neno la kushindwa. Kushindwa ama uzalio wa laana. Masikini sio wenye laana, lakini umasikini ni uzalio wa laana. Sasa basi, kwa sababu laana hii, neno hili ni uzalio wa hili maana ya laana, mtu anapaswa kufanya jambo lolote kuondokana kwenye huu uzalio wa laana. Mtu anapaswa kufanya chochote ili asishindwe. Nimekueleza maana ya kwanza ni kama kushindwa. Hakuna mtu anayependana ama anayependa uzalio huu wa laana. Hakuna mtu anayependa kuwa masikini, sijajua, lakini ni hali inatokea baada ya mtu fulani kushindwa. Kule tunarudi kwenye ufahamu tena, kushindwa kujitambua, kushindwa kujifahamu, kushindwa kushindana na huu uzalio wa laana. Lakini nimekwambia ni kama kizalio. Sijua kizazi ama I'm not good well kwenye misamiati ya uzalio. Nasema uzao hapa kuna watu watakuja watasema. Kwa hiyo mzee, sisi ni uzalio, sio watu masikini, ila neno umasikini. Na hakuna mtu yoyote ambaye anapanga ama anazaliwa au mpango wa Enki system, yani maana yake mpango wa uumbwaji kumuumba mtu maskini. Hakuzaliwa mtu maskini. Hakuna mtu yoyote kwenye uumbwaji, na hili nimelizungumza kwa muda mrefu sana.
Uumbwaji umemuumba mtu katika nafasi ya ufahamu, sio umaskini. Mtu anatakiwa ajitoe kwenye umaskini kupitia ufahamu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo mtu anatakiwa ajitoe kwenye umaskini kupitia ufahamu wake mwenyewe. Na ndio maana mtu ameumbwa kwa nafasi nyingi, lakini pia amepewa nguvu kubwa sana. Lakini nguvu hiyo aliyopewa, amepewa tunda la ufahamu. Sisi tunaita third eye, ama kwa jina lingine tunaita jicho la tatu. Mtu anatakiwa kujitambua na kujifahamu ili atoke kwenye hiyo kadhia ya umaskini.
Mimi nimekuelewa, lakini natamani kufahamu kati ya hivi vitu viwili, masikini na fukara. Mara nyingi watu wanaviweka kwenye level moja. Sasa nifahamu fukara ni yupi, masikini ni yupi?
Fukara ni yule aliyekosa mali, kufukarika. Sijui kama nitakuwa mzuri kwenye misamiati ya Kiswahili. Ufukara ama fukara ni yule aliyekosa mali, lakini masikini ni yule aliyeshindwa kutumia ufahamu wake. Umeelewa vizuri? Masikini ni yule aliyeshindwa kutumia ufahamu wake, lakini fukara aliyefukarika ni yule aliyekosa mali. Sasa wako mafukara wa namna nyingi. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na matatizo ya akili, ufahamu wake huyu mtu unakuwa umeondoka, awe mwenda wazimu au chizi, hana uwezo ule wa kutumia na kupandisha kundalini ya jicho lake la tatu. Maanake mtu huyu ni fukara, mtu huyu ni wa kushikwa, wa kusaidiwa. Amekosa mali ya akili, amekosa mali ya mwili. Huyu tunamdefine kama ni fukara. Sasa mtu ambaye hawezi kujiinua, kujiongoza kwa namna fulani, kwa sababu pengine amepata changamoto katika mwili wake, kwenye matatizo ya ufahamu. Lakini masikini ana ufahamu, ufahamu wake hataki kuutumia, hataki kutumia imani yake, hataki kujiamini kwamba anaweza kutoka pale kwenye umasikini, hataki kutumia jitihada, hataki kupambana, hataki kufungua ufahamu wake. Anajitambua mtu huyu ni mzima, ana uwezo wa kufanya kazi, lakini kwa sababu ameshindwa, kama neno umaskini ni kushindwa, anakubali ile laana sasa iingie kwenye maisha yake na anaikubali. Ninakubaliana na umasikini wangu, nimeridhika na umasikini wangu. Anakubali, na inapelekea sasa aanze kulaumu watu wengine, kwa sababu wewe ni tajiri na siku moja utakufa tu hata ukiwa tajiri. Kianzilisho cha zile laana. Kwa hiyo masikini ni kukosa kutumia ufahamu wako, lakini fukara ni yule aliyeshindwa kwenye ufahamu wa akili na mali za mwili. Kuna tofauti hapo, lazima kidogo nielewe. Kwa hiyo masikini akiamua kutumia ufahamu wake na kujifungua, anaweza kuwa tajiri wa mafanikio, lakini fukara anahitaji msaada zaidi kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Leo mtu hana mikono, hana macho, hana nini, kuna vitu hawezi kuvifanya, anahitaji msaada tu. Huyu mtu ufahamu wake unakuwa kurudisha Ni ngumu, bali wapo ambao wanaweza kuwa hivyo. Leo mtu ameugua maradhi, ana ugonjwa wa kichaa, mtu huyu ameparalyze, ana maradhi fulani yanayomsumbua, hawezi kujitengeneza yeye mwenyewe, tayari anakabiliana na yale matatizo. Huyu mtu tunamuita fukara, aliyefukarika. Yes, lakini masikini mwenye nguvu na akili ambaye anahitaji kuwa na ufahamu, lakini bado anatamani awe sehemu moja, sehemu ambayo hataki kujinyanyua, hataki kujipa ufahamu, hataki kufungua akili yake, hataki kufungua jicho lake la tatu, anataka kusaidiwa, na yeye hali si mtu wa kusaidiwa, anaweza kujifungua, anaweza kutafuta nafasi ya kuwatafuta watu waliofanikiwa, lakini hataki hiyo kitu. Huyu ndio tunamuita masikini. Tena wako mpaka masikini jeuri.
Masikini jeuri.
Naam.
Mimi nadhani nimepata faida kubwa sana na hata wafuatiliaji wangu watakuwa wamenufaika pakubwa sana. Kwa leo nisikuchoshe, tumalize kwenye hilo masikini jeuri. Tuambie kidogo, masikini jeuri ni upi huyo?
Ni hali tu ya kwamba mtu anayeridhika na hali yake na akaona hali hiyo ni mzuri zaidi, kwa sababu anaona wengine waliopata kama wao ndio wamependelewa zaidi. Kwa hiyo yeye anaona kwa sababu mimi nimepiga hatua au nimeishia hapa, wacha niwe jeuri tu, kwa sababu tajiri na mali zake, masikini na watoto wangu. Mtu ambaye hataki kufanya jambo fulani, hataki kupanda mlima, anataka kushuka tu, anataka ateremke, hataki kupandisha, hataki kutafuta, anataka akae, hataki kupambana, anataka aletewe. Yeye ni mtu wa kulaumu tu, serikali hii ni mbaya, viongozi hao ni wabaya, Bakhresa na pesa zake, Manji ana pesa zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye hataki kujishusha ili apande, hataki kufika sehemu fulani ya mafanikio. Kwa hiyo neno lake yeye ni sawa tu, kwa sababu tutakufa wote, pua zetu zimeinamia chini. Ulipoletwa hapo uliletwa kwa makusudi maalum. Ingekuwa kama tunaogopa kwamba siku moja tutakufa, kila nafsi itakuwa katika jukumu hilo. The death is all right. Isikupelekee sasa useme kesho nikifa, bwana tutakufa tu. Huo ndio umaskini, tabia za umaskini jeuri nitakuja kuzieleza siku moja. Unajua nimechoka na safari za Uingereza na sehemu nyingine ambazo sasa mpango wa kitabu cha Afro Freemason na kuisambaza Afrika mzima. Nimetembea nchi 23 na uchovu wa safari nyingi. Kwa hiyo maana unaona leo kama mnavyosema hunikuti kwenye vibe nzuri, kwa sababu nchi 23 bado tuna nchi 23 nyingine za kuweza kusambaza mjadala wa Afro Freemason kama tulivyokubaliwa. Grandmaster ambao watakuwa chini yangu kwa nchi 23 barani Afrika. Sasa kidogo kwa sasa hivi tuna ubize kwa ajili ya kutoa elimu na kitabu hichi na kutoa mwongozo wa kitabu hichi. Kwa maana unaona unaponihoji siku ya leo ni mchovu sana Bwana Mbote. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, nitakuwa sawa sawa.
Hivi kuna soko, lakini soko hilo lina njia mbili. Kuna mlima mrefu ambao ukipanda unaenda sokoni, lakini kuna njia ambayo imenyooka, sio ndefu sana kufika sokoni, ni hatua chache sana unafika sokoni.
Ukiambiwa uchague njia ya kupita, utachagua njia gani kati ya hizi mbili? Kati ya njia iliyonyooka ambayo ni fupi ama mlima mrefu ambao utakuchukua muda mrefu kupanda na kushuka kufika sokoni?
Mlima mrefu utakaonichukua muda mrefu kufika sokoni ndio sahihi, kwa sababu mlima mrefu utakuwa ni kama nyavu, ambayo nyavu itanipa samaki. Njia fupi itakuwa ni kama samaki, nitakula itakwisha. Kwa hiyo bora upate nyavu ili ukavue samaki kuliko kupata samaki ikiisha utaendelea kuomba. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo swali lako. Ni lazima kwenye mafanikio yoyote tupande mlima. Hakuna mafanikio yanakuja tu ndugu Bota kwa haraka. Chochote kitakachokuja chepesi kitaondoka kwa wepesi. Kwa hiyo hakuna shortcut. Chochote kile chenye mafanikio kinahitaji jitihada, kuumia, kupandisha mlima mrefu, na ukifika hata kushusha huo mlima mrefu utashusha kwa mafanikio kuliko kutumia njia rahisi. Ukishafika kwenye njia ya mkato, maisha nayo yatakuwa ya mkato. Kwa hiyo tunahitaji watu wapande mlima mrefu wa mafanikio. Samuel TV.
Mimi nadhani utakuwa umejifunza mengi sana, umefahamu mengi mengi ambayo yamezungumzika hapa, ataenda kujenga akili yako, knowledge itakuwa kubwa. Lakini wanakwambia kuoga sana haisaidii mwili, bali unapoteza baadhi ya virutubisho ambavyo vipo kwenye mwili wako. Bakteria wanasababisha mwili wako unazidi kunawiri. Usikoge sana, koga hata mara moja au kwa wiki mara tatu. Najua wengi itawachukua sana. Nilikuwa na Grandmaster, nimezungumza naye mengi, umefahamu kuhusiana na mafanikio, kuhusiana na ufukara na umasikini. Tutofautishe hivi vitu, ni vitu viwili tofauti. Ndugu yangu Chegu, najua utakuwa umeweza kuelewa hapa. Sasa option ya kwako kuwa tajiri ama kuwa masikini ama kuwa fukara. Japo yote haya yanawezekana kwenye dunia. Jimmy, hata una la kujifunza hapa, na mimi pia nimeondoka na langu. Swala la mlima nimelibeba, nitapanda mlima kuhakikisha nafika sokoni. Ila wewe unahitaji mkato, unaweza ukafika tukakutana kununua bidhaa wote kwa pamoja. Cha msingi subscribe to follow kupitia akaunti zetu Instagram pamoja na YouTube, tunatumia kama connection_online TV, ndio sehemu pekee ambapo unapata update na story. Mimi ni Bouta Park Instagram. You feel good anytime in the darasa huru, una enjoy. Tukutane tena next time.